We dada. Dada. Njoo, njoo. Njoo dada. Halo. Njoo, njoo. Njoo dada. Sio wewe dada yako. Dada njoo. Mambo. Mambo vipi dada?
Poa.
Shwari.
Leo na shida gani?
Ah, hamna shida yoyote kaka. Katika watu ambao mmebarikiwa ni wewe na dada yako. Na kwenye familia yenu mmezaa mwanamke mzuri. Umeona, hiyo ndio bahati mlionayo. Umeona, mna shida na dada yako. Shida ni dada yako. Huyo hapo. Dada, sogea. Sogea. Shida sio mimi. Mimi sina shida, ila yupo mtu bosi mwenye hela zake, mtu na heshima yake, mtu na upendo wake. Ukimwangalia ni some boy, beautiful boy.
Boy ni aje? Shwari.
Leo sikia nikwambie. Unasikia? Kama pesa ni za kwako. Unanielewa? Kama pesa za kwako. Acha mambo ya kijinga.
Hatuzungumzii pesa kaka.
Oh, boy mbona kama pressure babu?
Kweli kabisa, ana pressure huyu.
Sasa hapo pesa inahusika nini? Oh, sikia. Mimi nataka kuongea na dada yako hapo. Ah, dada unakaka kaksi.
Ana roho mbaya sana.
Oh, mpe mzigo. Dada samani, mpe mzigo wake.
Kaka yako anakuzibia riziki. Afadhali umekuja mama.
Huyo hawezi kukuoa.
Hawezi kukuoa huyu.
Mpe mzigo.
Sisi ndo unaona hii? Hii inaitwa business card. Unapopewa hii hapa na kaka huyu mkubwa, ni sawa umepewa na madolari. Ana pesa.
Basi inatosha, sikiliza. Sawa? Yaani mtu akikaa kimya sio mjinga. Bali ukimya ni jibu la mpumbavu. Sawa? Na huyu hapa mnayemuona sio kaka yangu mimi, bali ni mume wangu. Na heshima ifate mkondo wake.
Njoo, mimi ni mfanyakazi wake sio mke wake, njoo. Wewe. Business card unaacha hela wewe.
Unajua nini nimekwambia nini eneo ni nzuri, yaani ukija hapo unatulia na una relax. Mbona nileta hapa kila siku?
Bei safi.
Nikiwa na wewe wananihudumia haraka haraka, si unajua tena. Nikiwa na bebe bebe. Hudumiwa chapu kwa haraka. Wali vipi?
Kula.
Hii nyama yako hivi na mimi siwezi kuonja. Hebu nionje bana. Ule kavu mwenyewe. Hebu shika hapo vizuri bana. Unajua na mimi nimechagua kuchoma kwako ni nzuri zaidi. Wanapika vizuri nishakwambia.
Dada njoo. Shilingi ngapi?
Ni 6,000 tu. Ah, lakini kimeshalipiwa.
Unasemaje?
Kimeshalipiwa.
Na nani?
Yule pale. Karibuni.
Njoo mara moja. Samahani, njoo. Usifanye hivyo bwana. Uko poa lakini. Tena samahani. Hii hapa ni business card ya kwangu, naomba uchukue utandike. Mbona unakuwa hivyo lakini? Eh?
Hivi mbona unashindwa kuwa muelewa? Eh? Kusoma hujui na maana hata picha uone.
Sio ugomvi. Umenielewa? Sio ugomvi, naomba uchukue. Huwezi jua nini nakutafutia. Fanya hivyo. Samahani lakini nisamehe. Asante. Hello.
Mpenzi, eh? Hili jambo sio kwa ajili yangu binafsi, ni kwa ajili yetu sote na sio kwa ajili yangu binafsi. Kwani unakuwa mgumu kuelewa? Lakini sikiliza mpenzi, hutaki kubadilika eh? Tuwe na maisha mazuri kama wengine. Haya maisha ya kimaskini yanachosha sana. Tafadhali.
Shut up bwana. Hivi una akili kweli wewe? Una akili kweli? Sikia nikwambie. Umesikia? Yaani katika dunia hii hakuna mwanaume wa namna hiyo. Si unanielewa?
Najua
Yaani mimi nakusubiri hapa eti haya mpenzi wangu, unatoka unaenda kwa mwanaume mwenzangu. Alafu unarudi hapa.
sio kwa kupenda kwangu kipenzi, sio kwa kupenda kwangu eh. Mimi mwenyewe nimeachoka haya maisha. Tazama sasa hivi ni watu wawili, lakini maisha ni magumu. Akiongezeka watatu eh, tukipata mtoto. Nakuomba mpenzi, nataka tubadilishe maisha yetu.
Uko serious eh? Okay, sikia nikwambie. Umesikia? Haijalishi tumetoka wapi. Si unanielewa? Kama unataka nenda kwa huyo mwanaume wako. Sijui unadanganyika na kagari, sijui kitu gani. We nenda, niache mimi na umaskini wangu leo unanitosha.
Hapana, usiseme hivyo jamani. Eh, mimi mwenyewe nimechoka haya maisha humu ndani, maisha magumu, kila siku shida. Eh, kula kwenyewe hakujulikani. Jamani, nimechoka. Kwani unakuwa mgumu kuelewa? Eh? Ukoje wewe mwanaume? Umekaa unafuga tu midevu yako humu ndani, tunaishi maisha magumu. Hapana kwa kweli.
Nataka nikuonyeshe wanaume wangu. Nataka nikuonyeshe wanaume wangu.
Hapana kipenzi, ni hasira tu, naomba unisamehe. Nataka baba na sisi angalau tuwe na maisha mazuri, na sisi angalau tutembee, angalau watu wataona tuna heshima kwenye jamii. Tafadhali nakuomba, nakuomba kipenzi.
Kweli eh?
Sipendi maisha tunayoishi baba, sipendi, sipendi tunavyosemwa vibaya.
Uko serious eti? Uko serious? Eh? Uko serious kabisa. Tusipigizane makelele. Si unanielewa? Kama unataka wewe nenda. Mimi nimekuruhusu.
Hapana, hapana, sikia, uniruhusu kwa moyo mmoja kipenzi changu.
Unaelewa? Nimekuruhusu kwa moyo mmoja, nenda.
Kweli mpenzi.
Unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Halo?